Kuna umuhimu wa kuweka mawakala kwa sababu wanaosimamia uchaguzi hatuwaamini. Narudia tena, kwenye nchi kama za Canada wanashangaa mawakala wa nini? Kama tu wenyewe mnaiamini, mawakala wa nini? Tunaweka mawakala kwa sababu hatuiamini, tume hatuiamini. Na wakala wa Chadema ukienda kituo, hakikisha unasimamia kula za Chadema, na usiamini msimamizi kwamba ni mtu wa kwako au mtu wa katikati. Hatujajua ni mwanachama wa chama gani, hatujajua katolewa wapi. Uwe na hakika huyo msimamizi anafata kanuni kama zilivyoainishwa kwenye kanuni ya 35. Kura zipigwe katika namna inayozingatia usiri. Kipengele cha pili, kuzingatia masharti ya kanuni ya 34. Msimamizi wa kituo atampa mpiga kura karatasi tatu za kupigia kura na nafasi zifuatazo. Karatasi ngapi? Kwanza kwa usiri, karatasi tatu. Karatasi ya kwanza mwenyekiti wa mtaa, karatasi ya pili wajumbe wa kamati ya mtaa, karatasi ya tatu wajumbe wa kamati za mtaa kupitia kundi maalum, hasa kwenye miji yenye mitaa. Mpiga kura baada ya kupewa karatasi za kupiga kura atapiga kura kwa utaratibu ufuatao: kura moja kwa nafasi ya mwenyekiti, kura moja kwa nafasi ya mjumbe wa kamati ya mtaa, na kura moja kwa nafasi ya mjumbe wa kamati ya mtaa kupitia kundi maalum. Na mambo mengine yako hapo kwa kanuni. Kwa hiyo mawakala, simamieni kanuni hizi, wazifuate hawa wasimamizi. Wakienda kinyume na hapo wamevunja kanuni, na nyinyi mnajua cha kufanya. Lakini mawakala wenyewe pia tuweke mawakala wenye uwezo kubisha, wanaoaminika, wasiohongeka, mawakala wenye uwezo kuhoji, mawakala wasiotishwa. Wekeni mawakala jasiri wenye kuhoji na kusema hapo umevunja kanuni na kanuni zifuatwe.